Kufuatia hali hiyo, mkurugenzi wa mipango na matumizi ya rasilimali kutoka wakala wa huduma za misitu nchini TFC Bwana Mohamed Kilongo ameagiza kusitishwa kwa usajili kwa kampuni zote zinazochana mbao wilayani humo na wafanyabiashara wenye vibali vya uvunaji wakizidisha magogo wapigwe faini na mzigo unyang'anywe uwe mali ya serikali.
Ayalete hayo.
Sawa.
Hakuna kupiga faini, yale ni magogo ya serikali. Hakuna kufanya nini?
Piga faini.
Hakuna faini, achukue cha kwake alichopewa.
Sawa.
Hakuna faini, yale magogo ni ya serikali. Serikali itatoa maamuzi kwenye magogo ambayo yamezidi. Yale 149 yalikuja yaje hapa ni ya serikali.
Sawa.
Haya ambayo yamezidisha hakuna kupiga faini.
Sawa.
Atapigwa faini la kufanya kosa, lakini magogo yanabaki kwa ajili ya nini? Ya serikali.
Ya serikali.
Basi hakuna mjadala hapo.
Kwa lugha nyingine Sawa.
Hilo hakuna. Apigwe faini amefanya kosa, lakini asipewe ule mzigo.
Meneja misitu wakala wa huduma za misitu Rufiji mkoani Pwani Bwana Suleiman Mzenga amesema magogo yaliyokamatwa katikati ya pori yamefichwa na wafanyabiashara wenye vibali kwa tamaa ya kuyauza nje ya nchi kinyume na taratibu.
Sisi tunaomba ushirikiano wenu sana, na inaonyesha kwamba ni watu ambao ni wateja ambao ndio wamesajiliwa na wakala, lakini wanatumia mbinu zao chafu kuweza kujinufaisha zaidi, kupata mzigo mkubwa zaidi, huku akiwa anatia hasara TFS na wanatia hasara ya kimazingira.
Magogo 500 na vipande vyake yanadaiwa kuvunwa katika msitu wa asili wa Ngorongo kinyume na utaratibu, yakipigwa alama ya nyundo ikimaanisha hayaruhusiwi kuondolewa porini, huku mengine ya mti wa mtondoro yamekutwa katika kiwanda cha Miko Ikwiriri yakidaiwa kuvunwa kinyume na taratibu kwa madai hayana alama yeyote. Magogo yanayodaiwa kupelekwa na uongozi wa serikali ya wilaya ya Rufiji kuchakatwa kwa ajili ya utengenezaji wa madawati.
DC alifika hapa kutuomba atakuwa analeta mzigo wake kwa ajili ya kutengenezea madawati. Mzigo wa kwanza tumepokea, tukamchania na ameshauondoa. Huu mzigo ni wa pili. Amefika hapa, umefika hapa pia kwa ajili ya kutengenezewa madawati. Labda kuna lingine.
Eh? Kwa nini sasa?
100.
Sio ofisa kivipi wakati mzigo ni wa kwako?
Kutoka wilayani Rufiji mkoani Pwani, mimi ni Fortuna Suleiman wa ITV.